Tutajifunza somo linalosema wokovu na mabadiliko. Hebu sema wokovu na mabadiliko. Na mstari wetu mkuu ambao tutakuwa na maandiko mengi, lakini ambao tutaanza nao ni kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, ndio mstari ambao tutaanza nao kwa siku ya leo. Sema amen. Hebu sema tena wokovu na mabadiliko. Wokovu na mabadiliko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hatufundishi kwa sababu tunajua sana kufundisha. Amen. Bali tunafundisha kwa sababu tumepata neema hiyo ya kuweza kufundisha. Amen. Na katika kule kufundisha na sisi pia tunajifunza. Sema amen. Maana neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Sema amina. Kwa hiyo mtu yote anayepata kibali cha kusimama hapa na kufundisha, si kwamba anajua sana kuliko wengine, bali ni neema ya Mungu ambayo imemsaidia. Kama unakubaliana na mimi, unaweza ukamshangilia Bwana kwa makofi mengi. Kwa sababu kama utaona kwamba nafundisha kwa sababu najua kufundisha, hautaweza kupata kitu chochote. Kwa sababu wewe utaangalia ile experience yangu na kusema anajua kufundisha, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Wokovu na mabadiliko. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Msomaji naomba unisaidie.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
katika tamaa za miili yetu,
katika tamaa za miili yetu,
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia.
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
aliyotupenda, hata wakati ule
Yes.
hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani tumeokolewa kwa nini? Kwa neema.
Kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie umeokolewa kwa neema. Mwambie tena umeokolewa kwa neema. Biblia inazungumza kwamba katika maandiko mengine hatukuokolewa kwa sababu ya matendo yetu mazuri. Mtu yote asijisifu. Sawa eh? Kwamba mimi nilikuwa mtawa sana ndio maana nikaokoka. Bali tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Neema ni upendeleo. Neema ni zawadi ambayo unapewa isivyo, yani ni kitu ambacho unakipokea pasipo kustahili kukipokea. Yani hukustahili kukipokea, lakini ukastahilishwa kukipokea. Kwa hiyo ni zawadi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuokolewa kwetu ni tumeokolewa kwa neema. Sasa tumesema tunajifunza juu ya wokovu na mabadiliko. Kuna aina mbili za mabadiliko kwa mtu anapookolewa. Number 1 ni mabadiliko ya utu wa ndani.
Ni mabadiliko ya utu wa ndani. Tunaenda sawa? Kwa sababu leo naenda kimwalimu, inabidi nikufuatilie pia, unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mabadiliko ya utu wa ndani. Sema amen. Namba 2 ni mabadiliko ya utu wa nje. Sasa utu wa ndani, hebu niangalizie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 22. Alafu utaruka utaenda Waefeso 3:16. Mabadiliko ya utu wa ndani. Rumi 7:22 inasemaje?
Inasema,
Kwa maana naifurahia sheria
ya Mungu kwa utu wa ndani.
Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa wapi?
Wa ndani.
Jamani, kwa utu wa wapi?
Wa ndani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naifurahia sheria kwa utu wa ndani. Ndani. Maana yake ni kwamba kuna mtu wa ndani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna malaika huwa ndio wanakaguaga watu wanaoingia. Sasa wanakagua watu wanaoingia, wewe umekuwa malaika. Amen. Kuna malaika wako zamu ambao kazi yao wanakagua watu wanaoingia, ameingia saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi. Malaika hao wapo. Hebu rudia Warumi.
Warumi 7:22. Inasema,
Inasemaje?
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu.
Naifurahia sheria ya Mungu Kwa utu wa ndani.
kwa utu wa ndani.
Ina maana kuna mtu wa wapi?
Wa ndani na
wa ndani na wa nje. Sasa hapa anasema anaifurahia sheria kwa utu wa ndani. Ndio maana maandiko mengine anasema, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yanazungumza na wale watu ambao wanashika sheria kwa utu wa nje. Amen. Ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Sheria ambayo sheria ipo, lakini sheria sasa hivi ipo katika utu wa wapi? Wa ndani. Kama ni Sabato, Sabato ipo katika utu wa wapi? Wa ndani, sio katika utu wa nje. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia ngapi ile? 31 nafikiri, kwenye 30 anasema kwamba ataitia sheria yake ndani yenu. Sawa eh? Ndani, sio nje. Maana nje tutaangalia hapo mbele. Sema amen. Waefeso ngapi? Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 inasemaje?
Maandiko yanasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Kufanywa imara kwa Roho wake kwa utu wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Manake Biblia inakazia juu ya utu wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Nataka watu wanaoandika, wanaonisikiliza na wanaonitazama. Leo niko kielimu zaidi. Nilimwomba Mungu sana juu ya ualimu. Napokuwa mwalimu naomba sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudia tena, kuna watu walikuwa hawakusikia.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu.
Kuna utajiri wa utukufu. Sawa eh? Mungu anasema Mungu awajalie kwa kadiri ya wingi wa utajiri.
Kufanywa imara kwa nguvu.
Fali ni dhahiri, Ndio haya yameorodheshwa pale.
ndio haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
Katika hayo nawaambia,
Katika hayo yote ninawaambia,
na katika hayo nawaambia mapema, kama mlivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi
watendayo mambo ya jinsi hii Ufalme wa mbinguni kwao hamna.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Haleluya. Muulize mwenzako, umeokoka uende mbinguni ama umeokoka uzugezuge tu hapo? Haleluya. Haleluya. Sasa tunaona tofauti kati ya utu wa nje na utu wa ndani. Amen. Utu wa ndani kama maandiko yalivyozungumza, tumeona faida zake, na utu wa nje nao tumeona pia hasara zake. Kwa hiyo mabadiliko ya utu wa nje unategemea kwanza nguvu iliyo ndani yako, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yenu, sio nje yenu. Jamani, tunaelewana? Tunajifunza juu ya wokovu na mabadiliko wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi mahali ambapo nafundisha hapo nikawa vile sijaeleweka, Roho Mtakatifu ananiambia hapo rudia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna aina mbili za mabadiliko kwa mtu anapookolewa. Namba 1 tumesema ni mabadiliko ya mtu wa ndani, yani ule utu wa ndani, na namba 2 tumesema ni ule utu wa nje ambao ni mwili, matendo ya mwili, yani ule utu ambao unaonekana. Amen.
Amen.
Na mabadiliko ya utu wa nje unategemea nguvu ya ndani. Yaani ukiona mtu amebadilika tabia fulani mbaya aliyokuwa nayo, wewe umeiona kwa nje, lakini hiyo tabia imeshabadilishwa ndani. Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa turudi hapa. Kabla ya mtu kuokoka, Biblia inamtafsiri kama mtu wa tabia ya mwilini. Yaani kabla ya mtu kuokoka, Biblia inamtafsiri kama mtu wa mwilini au mtu wa mataifa. Maana mara nyingi matendo yake yalikuwa ni matendo ambayo ni mara nyingine ni ya aibu. Kwa hiyo anahesabika kama mtu wa tabia ya mwilini. Ndio maana umesoma kwenye ile Galatia, unaona mtu wa tabia ya mwilini, tabia zake zimeorodheshwa pale, paka ulevi, paka usda, paka wivu, paka hasira. Haleluya. Hata kama mtu umeokoka ulikuwa na hasira zamani, niliwahi kumuuliza yani nilikuwa na hasira sana.
Amen.
Sasa moja ya shuhuda ambazo mama yangu aliwahi kushuhudia kuhusu mabadiliko yangu ya tabia ni hasira. Nilikuwa ni mtu wa hasira sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati fulani akaniambia, nikiwa mdogo nikikasirika naweza nikakamata mkono nikaung'ata mpaka damu itoke. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Haleluya.
Amen.
Lakini unapookolewa kwanza, Mungu anaanza kushughulika na yule mtu wa wapi? Wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa ndani. Sasa anasema kabla ya mtu kuokoka, Biblia inamtafsiri kama mtu wa tabia mwilini ama mtu wa mataifa. Mara nyingi matendo yake ni ya aibu. Niangalie kitabu cha Tito 3:3. Tito 3:3. Tito 3:3.
Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Hapo zamani. Hebu sema hapo zamani.
Hapo zamani.
Yaani kama ni hadithi unasema hadithi hadithi, hapo zamani za kale za maisha yangu. Sawa eh? Leo mbona watu wamenyamaza hivi? Sindano inaingia ama ndio mshipa hujapatikana? Mara kuna mtu anasachiwa mshipa wa kutungia drip liingia, nakuta mpaka wanakupiga papa mshipa utokee. Chapwa vibao mpaka utokee. Rudia tena, anasemaje?
Maana hapo zamani,
Hapo zamani za kale, sisi nasi
sisi nasi Tulikuwa hatuna akili.
Tulikuwa hatuna akili. Kumbe Biblia ya ajabu, hatuna nini?
Akili.
Akili.
Tulikuwa waasi.
Ngoja kwanza. Tulikuwa hatuna akili. Sasa nisiseme, ngoja nijisemelee mimi mwenyewe, maana nikisema watu watasema nasema wengine. Kumbe mtu, mimi kabla ya kuokoka nilikuwa sina akili. Licha ya kwamba nilikuwa najiona nina akili, kumbe sina nini? Licha ya kwamba nilikuwa navaa vizuri, natembea, najiona nina akili, kumbe sina nini?
Akili.
Sina akili. Endelea.
Tulikuwa waasi.
Tulikuwa waasi.
Tumedanganywa.
Tumedanganywa.
Huku tukitumikia tamaa.
Tukitumikia tamaa. Hebu ngoja kwanza. Tukitumikia nini?
Tamaa.
Tamaa. Kule tumesoma matendo ya mwili, si ndio eh?
Ndio.
Tamaa. Tamaa ni ya mwili, sawa eh? Ukisikia kunywa pombe unatamani. Unatamani tu kunywa nini? Ukisikia kufanya uzinzi ni tamaa. Ni tamaa tu. Hapo zamani za Biblia inasema kwamba tulikuwa hatuna akili. Lakini sisi tulikuwa tunajiona tuna akili, tuwajanja. Haleluya.
Amen.
Ukitukuta maisha ambayo tulikuwa tunaishi, sisi tunajiona kabisa kwamba sisi ndio sisi, zaidi ya sisi hakuna kama sisi. Lakini kumbe Biblia inatuhesabu kwamba sisi hatuna nini? Akili. Kwa hiyo mtu wa mwilini, Biblia kwa tafsiri nyingine inamtafsiri kama mtu asiye na akili, mtu wa mataifa. Katika Zaburi ya 11, no, 14 mstari wa kwanza, hebu angalia inamtafutaje huyu mtu ambaye ni wa mwilini, mtu ambaye hamjui Mungu. Zaburi 14:1 inasemaje?
Maandiko yanasema, mpumbavu amesema moyoni,
Mpumbavu asema moyoni mwake Hakuna Mungu.
hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao, na kuyafanya chukizo.
Wameharibu matendo yao Kama kila mtu katika hii dunia angalijua kwamba yupo Mungu na kwamba kuna siku huyu mtu atakufa na atakutana na Mungu, kulipwanwa kwa kile chochote ambacho umekifanya, watu wote wangalikimbilia kwenye kwa Yesu kuokoka kabisa kabisa. Lakini kwa sababu mpumbavu anasema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu, ndio maana unakuta waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu anasema moyoni mwake kwamba Mungu hatapatiliza. Jamani, Mungu yupo. Haleluya. Na kila mtu Mungu atamsimamisha kwenye hukumu siku ya siku itakapofika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku ile siku ya ajabu, yani ni siku ya ajabu, siku ambayo Biblia inasema siri za wanadamu zitawekwa peupe. Siri, tunapozungumzia siri tunamaanisha kitu ambacho hujawahi mwambia mtu yoyote. Sawa eh? Tabia ambayo hujawahi kumwambia mtu yoyote lakini umewahi kuifanya, hakuna anayejua, labda ni Mungu peke yake ndiye anayejua. Sasa siku ile ndio siri za wengi zitakapokuwa zimewekwa katika ile skrini. Amen.
Amen.
Watu wataona utupu wao. Haleluya.
Amen.
Hichi kitu kina mtu. Kile kina mtu. Kinazuia watu. Sasa mtu akija anajua kuna mtu. Mashemasi, kuna viti viko open, viko wazi. Hicho hapo kina mtu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siri za watu zitakapokuwa zimewekwa wapi? Bayana. Watu wangalijua hiyo siri kwamba kuna siku mambo yatakuwa hivyo, wangaligeuka na kumkimbilia huyu Yesu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hebu turudi kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 21. Waefeso 4:17 hadi 21.
Inasema, Basi nasema neno hili.
Inasemaje? Basi nasema neno hili.
Tena nashuhudia katika Bwana.
Tena nashuhudia katika Bwana.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Msienende kama mataifa waenendavyo.
Msienende kama mataifa waendavyo. Manake ni kwamba Biblia inatutofautisha sisi watu tuliookoka na watu wa mataifa. Pigie Bwana Yesu makofi. Biblia inatofautisha kwamba kuna aina fulani ya mwenendo ambao mtu aliyeokoka tangu amemkiri Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inapaswa aende katika huo mwenendo ili kuweza kumfanya awe tofauti kati yake yeye na mataifa. Rudia hiyo aya. Anza mstari wa 17, unasemaje?
Basi nasema neno hili.
Nasema neno hili.
Tena nashuhudia katika Bwana. Tangu sasa.
Tangu ulipokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Msienende kama mataifa waenendavyo.
Msienende kama mataifa waendavyo.
Katika ubatili wa nia zao.
Katika ubatili wa nia zao.
Ambao akili zao zimetiwa giza.
Akili zao zimetiwa giza.
Nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu.
Kwanza wamefarakanishwa na uzima. Ndio maana kuna wakati wanaweza kusema kwamba mlokole hana akili, mlokole ni chizi, umeingia kwenye dini ya watu machizi. Niliambiwa mimi niliambiwa kwamba umeingia kwenye dini ya watu wanaolialia. Sawa eh? Wasiokuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msienende kama ambao wamefarakanishwa na uzima. Kijana, usiende kama vijana wa mataifa wanavyoenda. Binti, usiende kama mabinti wa mataifa wanavyoenda. Tangu umemkiri Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ugeuke uangalie mbinguni. Sema amina.
Amen.
Geuka ili kutofautisha wewe mbuzi na kondoo. Mbuzi wana tabia yake na kondoo nao wana tabia yake. Ukitaka shughuli, chunga mbuzi. Tuendelee.
Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Inasema kwa sababu ya ujinga. Hebu sema ujinga.
Ujinga.
Ujinga, yani ujinga uliomo ndani yao. Manake ni kwamba wao wanaona sawa kuvaa nusu uchi, wanaona sawa, wao wanaona sawa kwenda vilabuni kunywa, wanaona sawa kwenda madisko, wanaona sawa kuloga kwao, wanaona sawa kuua watoto wa watu, wanaona sawa. Wao wanaona sawa kudhulumu. Lakini Biblia inasema msiende kama wao wanavyoenenda. Ndio maana Yesu akasema mkipigwa shavu hili mgeuze na lingine. Yaani pa unageuza na shavu jingine pa. Hiyo kiti kama haina mtu iende nyuma kule, iende reverse. Hakikisha kiti chenye leo amina za kulazimisha tazifoji. Yesu anarudi. Yesu anafanyaje? Endelea.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Wamekuwa wagumu wa mioyo, hawataki mabadiliko.
Ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi.
Wakiisha kufa ganzi wanajifanyaje?
Wanajitia katika mambo ya ufisadi.
Oh. Unajua tunapozungumzia ganzi, ngoja nielezee hivyo hivyo. Amen. Ukipigwa sindano ya ganzi kama unafanywa upasuaji hausikii maumivu. Sawa eh? Hausikii nini? Mguu huu umekufa ganzi, hata ukiufinyaga hausikii maumivu kwa sababu umekufa nini? Ganzi. Maanake kuna watu wameyahesabu maisha yao kwamba ndivyo, yani wamekufa ganzi, yani ndio maisha yake. Uongo ndio tabia yake, usengenyaji ndio tabia yake, ameikubali kwamba ni ya kwake, yani ameshakufa ganzi. Hata Tumwambieje abadilike? Anasema we, mimi nisipotoa ubuyu siwezi kulala. Ubuyu. Ila kushuhudia pastor mmoja tukiwa chuo, akaambiwa basi weekend uje nikupe ubuyu. Akasema oh, asante, maana watoto wangu wamepata zawadi ya ubuyu. Anafika anaambiwa maneno, sasa anaondoka, ule ubuyu uko wapi? Sasa ubuyu si ndio ushakupea? Alafu kumbe ndio ubuyu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye hawezi kulala na kitu kikiwa kwa koo. Ndio tabia. Mabaraka teta vushwa vushwa. Mhemko. Kama vile mlevi akiwa hana hela, asiku akipata hela, afau zinamkimbiza kilabuni, akunywe, nenda kakunywe, nenda kakunywe, nenda kakunywe. Akienda kikunywa, akipiga zikisha anaanza kujuta. Sivyo ilivyo Kristo. Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikueleze kitu ambacho kitakupa ushindi katika maisha haya ya wokovu. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Na asiporudi, kuna mtu mmoja alisema, waongo nyie, tangu mmehubiri Yesu anarudi mpaka leo ashakulaga nauri. Kamwambia sawa, haina shida. Lakini Yesu anarudi kwa aina mbili. Sawa eh? Kuja kwa unyakuo. Namba 2, wewe kumfuata kifo. Yaani ukishakufa kisharudi kwako. Maana ukishakufa pa unakutana naye pa. Yaani ni pa pa. Sawa eh? Yaani pale tu umedansi pa pa. Yaani kama kete inasogezwa tata, imetoka hapa inaingia hapa. Tangu siku ile ambao umekata moto, ushasimamishwa hukumuni, ushahesabiwa mambo yako yote, ushapelekwa mahali panapokustahili. Sasa wale ambao wako huku nje wanaomba dua sijui ulale pema peponi, Mungu anawaangalia hivi, nyinyi, huyo alale pema peponi huyo. Amen.
Amen.
Ndio maana kwa mlokole sipendage hata kaburi yako sijui ya nani iandikwe sijui Mungu mlaze mahali pema peponi. Hiyo sio kazi yako. Amen. Unaweza ukaandika tu kwamba tutakukumbuka daima, haya haina shida. Lakini swala la kulala pema peponi hilo halipo. Wala sijui siku ya pili sijui ya tatu tumwombea, hakunaga hiyo kitu. Unavuna ulichokipandaga. Sawa eh?
Amen.
Wala sijui mchungaji arefushe ibada yako ya mazishi iwe ndefu mpaka huku. Wengine nikakuta wanasema da, amezikwa na watu wengi, Mungu amempokea. Mjinga wewe. Kama je hao wote waliohudhuria hapo wengine ni wake zake, wamekuja mashikaji yake ya baya amekuja hapo. Kwanza wengine tukishajua kwamba kuna msiba na una chakula kingi, tutakuja. Tunajua budget ya mchana leo ni kwa ule msiba, maana wana hela. Kwa hiyo tunakuja. Sasa wewe unaniona mimi nimefika kwa njaa zangu, alafu unasema amezikwa na watu wengi anaenda mbinguni. We, kila mtu amekuja kuzika kwa shida zake. Swala la kwenda mpeponi sio swala hilo, ni swala lako na Mungu, maisha yako wewe. Hata mimi kama mchungaji nikisema wewe ni mtakatifu, siwezi jua mambo yako ya sirini, unayajua wewe na Mungu wako. Mimi ninachofanya ni kukufundisha njia ni hii, uamue mwenyewe kuifuata au usifuate. Mimi kwangu nimenawa mikono. Pigie Bwana Yesu makofi. Umemaliza? Tuendelee. Malizia.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali ninyi Sivyo mlivyojifunza Kristo. Sema amen.
Amen.
Mstari 21 unasemaje?
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Mkafundishwa katika yeye, Kama kweli ilivyo katika yeye. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sisi kazi yetu ni kufundisha.
Na kuwaongoza watu katika njia iliyo sawa. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapopata neema ya wokovu tunahitaji mabadiliko ya utu wa ndani. Utu wetu wa ndani. Kwanza tunahitaji mabadiliko ya utu wetu wa ndani. Maana utu wa ndani usipoponywa ni rahisi sana kuenenda katika michezo michafu hata kama umejiita umeokoka. Waefeso 4:23.
Inasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Mfanywe wapya, yani ufanyike kuwa mpya. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya. Alikuwaga ni muongo, sasa hivi sio muongo. Alikuwaga mlevi, sasa hivi sio mlevi. Alikuwaga mchawi, sasa hivi sio mchawi. Alikuwaga anaenda kwa waganga wa kienyeji, sasa hivi hakwendagi. Anamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema amen. Mfanye upya. Imeisha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Mabadiliko, utu wa ndani unahitaji kufanyaje? Kubadilishwa ili upate kuupa nguvu utu wa nje. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitamponyaje? Andika, nitamponyaje mtu wa ndani? Nitamponyaje huyu mtu wa ndani? Sasa nisikilize. Kwanza, mtu wa ndani ni nafsi ambayo ndiyo inayotoa maamuzi ya kufanya hiki na kile. Maamuzi. Nafsi. Mtu wa ndani ni nafsi ambayo ndio inayotoa maamuzi ya kufanya hiki na kile. Nitafutie Kumbukumbu la Torati 11:16, alafu utanitafutia Ayubu 10:1a.